Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Modri Sira Castico amesema katika kutekeleza hayo ni vyema jamii ikaunga mkono juhudi hizo, hasa katika kupiga vita vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu, hasa udhalilishaji wa watoto. Akizungumza katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Afrika ambayo yalianza kwa maandamano ya watoto yaliyoanzia skuli ya Kiembe Samaki hadi ofisi ya haki za watoto Mazizini, amesema watoto ni rasilimali ya taifa ambayo wazazi wana jukumu la kutoa ushirikiano kupiga vita, kupinga adhabu zinazoleta madhara kwao na kupinga vitendo vya rushwa kwa wale waliowatendea maovu watoto.
Sheria ya mtoto kwa ajili ya ushahidi, kwa sababu mambo mengi yanaharibika kwa sababu ya ushahidi. Mtu aliyeshuhudia jambo fulani limetokea kwa mtoto akienda mara ya pili anakataa, anasema mtoto mjomba wa shangazi, sijui ni ndugu yangu, sijui ni kaka yangu. Hatutaki. Tunataka kutunga sheria ikiwezekana hata wale ambao hawataki kutoa ushahidi na wenyewe waende ndani.
Mwakilishi wa Save the Children Zanzibar, Mali Nelson, amesema ameridhishwa na ushirikiano uliopo kati ya serikali na taasisi nyingine katika kutetea maslahi na haki za watoto.
Create better coordination, engagement and capacity of a wide range of actors, from children, youth and families, to traditional and faith leaders, to government, to civil society and private sector.
Awali, Rais wa Watoto Zanzibar Jafar Ahmad ametoa wito kwa watoto kujiunga katika mabaraza yao ili kuwa na sauti ya pamoja katika kutetea haki zao.
Tunakuja na sera isemayo End the Violence Against Children, kwamba maliza kabisa udhalilishaji na unyanyasaji kwa watoto. Kwa maana hiyo, na hii sio kwamba tunaweza kusema kwa mdomo tu kwamba tunamaliza, lakini tungeshirikiana kwa pamoja ili kuona kweli kwamba tunamaliza hivi vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto.
Siku ya Mtoto wa Afrika hufanyika kila mwaka Juni 16 na kukumbuka madhila waliofanyiwa watoto Afrika Kusini. Ripoti inatoka Kipewa, televisheni ya shirika la utangazaji Zanzibar.